Habari zenu ndugu zangu wa TikTok, I'm King Genius hapa naongea. Ndugu zangu, ninapenda kusaidia watu, ninapenda watu wasaidike. Lakini kuna akaunti hii unayoiona hapa inatumia picha zangu, inatumia jina feki, kopi la jina yangu kuwatapeli watu kupitia picha zangu na feki, kwa kutumia jina feki linalohusiana na mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nawaomba kwa pamoja tuungane kuishambulia hii akaunti kwa kuiripoti, ili mradi tuweze kusaidika na kusaidia wengine wasiojua wanaotapeliwa. Naomba ndugu zangu tufanye jambo hili. Amefikia hatua yeye ndio ananikopi mimi, anaripoti TikTok kwamba mimi namkopi yeye. Akaunti zangu zinakuwa na shida. Kwa hiyo ninaomba kwa pamoja tufanye jambo hili la kuripoti akaunti hii mnayoiona hapa iweze kufanyiwa kazi, kushughulikiwa, tuondokane na utapeli waziwazi. Jifikirie, mama yako ni mgonjwa, baba yako ni mgonjwa, anatapeliwa na pesa iliyokuwa anatakiwa atibiwe, unajisikiaje? Naombeni ndugu zangu, nikiwa kama Genius, kwa pamoja naomba tulifanyie kazi.
Jinsi ya kuripoti akaunti feki inayotapeli na kuibia watu. Jambo la kwanza, search akaunti hiyo kwenye TikTok akaunti kama unavyoweza kuiona, kisha bonyeza kimshale kinachoonyesha alama ya kushare. Baada ya hapo, shuka chini sehemu utaona imeandikwa ripoti, yaani kama bendera, bonyeza hapo, kisha bonyeza sehemu ilipoandikwa report account. Ukibonyeza hapo itakuletea machaguo. Basi wewe shuka chini ubonyeze sehemu inayoandikwa Fiddle and Scams, bonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, utapata ripoti inayokuandikia maelezo juu ya kuripoti akaunti hiyo. Kisha bonyeza kitufe kilichoandikwa submit, na baada ya kusubmit utakuwa umekwisha kutoa ripoti ya akaunti feki inayoibia watu.